Hakuna yeyote anaweza kamwe kuamini kuwa anaweza kuwepo mwanamke ambaye amefuga kucha zake hadi kufikia urefu mkubwa na kushangaza kiasi cha kuvunja recodi ya dunia. Inafahamika kuwa kuna vingi sana ambavyo wanawake huvifanya, ikiwemo kazi mbalimbali, usafi wa miili yao na vingine vingi ambavyo ni lazima mikono yake ishughulike kwelikweli, na hivyo mikono iliyo na kucha ndefu ni changamoto kwa kweli. Leo nakukutanisha na mwanamama mtu mzima kabisa anafahamika kama LeeReedmond kutoka nchini Marekani, ambaye alivunja recodi ya dunia kwa kuwa na kucha ndefu zaidi ambazo zote zikiwa na zaidi ya urefu wa futi 28 kwa mwaka 2008. Mwanamke huyu hakuwahi kuzikata kucha zake tangu mwaka 1979, na taarifa zinasema kuwa kucha iliyokuwa ndefu kuliko zote katika vidole vyake ni kucha ya kidole gumba ambayo ilikadiriwa kuwa na urefu wa futi 2 na inchi 11. Mwanamama huyu ambaye ameolewa na mwanaume afahamikaye kama Reedmond aliwahi kulipwa euro 60,000 ambazo ni zaidi ya milioni 137 za Kitanzania ili aonekane katika video moja ambayo ilimhusu na kusambaa kote duniani. Watu wengi wanajiuliza ni kwa namna gani anaweza kumhudumia mumewe hasa katika mambo mbalimbali, lakini yeye anasema kuwa amekuwa akifanya shughuli zake na hazimzuii kwa kiasi kikubwa vile. Anasema kuwa kucha zake huzitunza kila siku na huzipaka mafuta aina ya olive na kisha kuzisafisha kwa kutumia mswaki maalum. Hiyo ndiyo siri ya kuwa na afya njema na kuwa safi muda wote. Inaelezwa kuwa mwaka 2006 alieleza kuwa ana nia kuzikata kucha hizo ili aweze kumhudumia mume wake ambaye alikuwa akiugua, lakini baadaye alibadilisha mawazo yake na kusisitiza kuwa kucha zake haziwezi kuingiliana kabisa na kumhudumia mume wake. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kuyafanya, aliulizwa kuwa ni namna gani amekuwa akioga, na yeye alijibu kuwa akiwa bafuni anakuwa mwangalifu sana. Taarifa zinasema kuwa kwa bahati mbaya mwaka 2009 alipoteza kucha zake zote baada ya kupata ajali ya gari ambapo kucha zote zilikatika, hivyo kupoteza recodi yake. Hata hivyo, mwanamke huyo alielezwa kuumia sana kupoteza kucha zake hizo kutokana na kuwa alizitunza kwa muda mrefu na alikuwa akijivunia sana kuwa nazo. Kwa habari mbalimbali na za kipekee katika dunia, usiache kusubscribe na kuniandikia katika upande wa comment hapo chini kipi ambacho unahitaji nikuletee katika video inayofuata.